19 mstari wa 4. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Haleluya! Paulo alipowaambia habari ya ubatizo wa Yohana, alipowafunulia ubatizo wa Yohana juu ya kazi yake, kwa sababu Yohana alikuwa anamtangaza Yesu Masihi wa Bwana, kwamba yule ajaye ni Masihi wa Bwana, inyosheni njia yake, yanyosheni mapito yake. Watu wakaamini Yesu, lakini hawana uwezesho, hawana nguvu, hawawezi kuendelea. Wewe ulibatizwa ulipoamini, ulibatizwa ubatizo wa Roho ulipoamini. Ninakuuliza, kama ni wewe mmoja wapo haujawahi kusikia, leo sikia. Haleluya! Pengine ulibatizwa tu, pengine ulikula keki, pengine ulikula wali, pengine ulikula mbatata, pengine ulikula chochote kufurahia juu ya kubatizwa kwako, lakini huwezi ukashindana na dhambi, ni mpaka upate neema. Huwezi ukahubiri Injili, ni mpaka upate neema ya nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo aligundua shida baada ya maswali yake, na mimi nitagundua shida. Roho Mtakatifu atasechi hapo. Hareboshakata. Ndio, usiondoke wewe wenye kiu, unywe ujazwe katika jina la Yesu. Usiondoke kama ulivyokuja. Paulo alipowauliza, walipokea, walilisikia lile neno, wakaliamini lile neno, wakaona neema iko hapa, wakaona ni neno la kweli. Haleluya! Mungu akubariki sana. Wakaona hii ndiyo habari tuliyokuwa tunaisubiri. Pengine tumekaa muda mrefu, lakini hatujaweza kutoka kwenye shida. Haleluya! Kumbe kanuni ya Yesu ukimwamini ni sharti umkubali Roho Mtakatifu. Na ndio maana alisema lazima, yanipasa mimi niende ili yeye Roho Mtakatifu aje, huyo atakaa kwenu. Wale wanaomfahamu watampokea, lakini wale wasiomfahamu hawatampokea, kwa sababu hakai kwao, kwa sababu hawamjui, kwa sababu hawana shirika naye. Lakini wale walio wa Mungu watamkaribisha Roho Mtakatifu. Unajua huyo msaidizi akija atawasaidia. Huyo Roho Mtakatifu akija atawafundisha, atawaweka kwenye kweli yote. Mtaijua haki, mtaijua kweli. Huyo Roho wa Mungu akija atawahakikishia ninyi juu ya habari ya dhambi na hukumu. Mtajua hiki kitu ni dhambi, hiki kitu ni sawa, hiki kitu hakifai, hiki kitu kinafaa. Ndio maana leo hii mtu akiingia tu amemkataa Roho Mtakatifu, unakuta anafanya vitu vya shetani akifikiri bado yeye ni wa Mungu. Anafanya vitu vya ibilisi akishabikia timu ya shetani akifikiri yuko timu Yesu. Wakati huo anacheza mchezo usiofaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyo akija ataweza kunishuhudia mimi Yesu, ataweza kuongea mambo yangu, ataweza kuhubiri habari zangu. Huyo lazima aje, lazima aje kwenu awasaidie, awafundishe, aweze kuwakumbusha hukumu na haki, aweze kuwaelekeza habari za Mungu, aweze kuwafafanulia.
Haleluya! Ndivyo vile vile ambavyo huyu mtu wa Mungu ataweza kulifafanusha hilo neno. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.